Karibu kwenye kipindi hiki cha Utupe Riziki Yetu ya kila siku kinachokujia kila siku asubuhi saa 12. Na hapa tunakushirikisha maneno ya Mungu ambayo yanakujenga kiuchumi, na kama yalivyo maono yetu tutakupa kila siku tafakari hii kwa mwaka mzima huu wa 2025, leo ikiwa ni tarehe 14 ya mwezi huu wa kwanza. Na wazo kuu la wiki hii imekuwa ni mbegu na jinsi ambavyo mbegu inaweza kukufanikisha, na tayari nimekupa mawazo kadhaa kwa siku 6 zilizopita za wiki hii, na leo nataka nikuletee tafakari nyingine ambayo inasema ya kwamba ili mbegu ikufanikishe sharti itunzwe kwa ajili ya msimu ujao. Ni sifa ya mbegu kutunzwa ili kutumika tena kwenye msimu ujao. Kama ambavyo tumekwisha kuona, Mungu akileta riziki kwenye maisha yako ameweka vitu viwili, ameweka mbegu na ameweka chakula au mkate, na sharti uweze kuitofautisha na utambue mbegu. Na ukishaigundua mbegu ukaipanda ikakuletea matunda kama ambavyo tumekwisha kuona, ukipata hayo matunda usisahau ya kwamba unahitaji tena mbegu kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo mbegu lazima itunzwe, mbegu lazima iboreshwe, mbegu lazima ihifadhiwe ili kufae tena kwa msimu ujao. Mwanzo sura ya 7 mstari ule wa 3, Biblia inatuambia namna hii: tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, na ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote. Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote. Nataka uone neno ili kuhifadhi hai mbegu. Kwa hiyo mbegu lazima ihifadhiwe, na ihifadhiwe kwa mfumo ambao itakuwa ina uhai iweze kukusaidia tena msimu ujao. Na hili ni jambo kubwa, kwa sababu kumbuka, wakulima wanaweza wakanielewa zaidi. Kuna namna unaweza kuhifadhi mbegu ikafa, ukaipanda msimu ujao isizae. Nilikueleza nafikiria siku ya pili mfano ule wa jinsi ambavyo mbegu bora inaandaliwa na inatoka wapi. Na ndivyo ilivyo, usipoandaa mbegu vizuri haiwezi kufanya tena vizuri kwenye msimu ujao, itakufa, utakuwa umepoteza. Ni bora ungeifanya chakula. Kwa lazima ujifunze kuhifadhi mbegu na uhifadhi hai ili kufanikisha. Mwanzo sura ya 47, sura ya 47 hii Mwanzo mstari wa 19, habari za Yusufu na hawa ndugu ambao wa Misri walikuja kununua chakula baada ya njaa, na Yusufu kuwa amemwambia Farao njaa itakayokuweko. Ile Mwanzo sura ya 47 mstari wa 19, angalia kitu ambacho hawa ndugu pia walifanya. 47 Mwanzo mstari wa 19, au unaweza kuanza mstari wa 18. Na mwaka ule ulipokwisha wakamjia mwaka wa pili, wakamwambia, hatumfichi bwana wetu ya kwamba fedha zetu zimekwisha na makundi ya wanyama ni mali ya bwana wetu, hakikusalia kitu mbele ya bwana wetu ila miili yetu na nchi zetu. Mstari wa 19, kwa nini tufe mbele za macho yako sisi na nchi yetu? Utununue sisi na nchi yetu kwa chakula, na sisi na nchi yetu tutakuwa watumwa wa Farao. Kisha angalia, utupe mbegu, kisha utupe mbegu tuishi, wala tusife, wala nchi yetu isipotee. Kwa hiyo Yusufu akawapa mbegu, na Biblia inasema akaifanya kuwa amri hata leo katika nchi ya Misri, ya kwamba ule mstari wa 24, itakuwa wakati wa mavuno mtampa Farao sehemu ya 5, na sehemu 4 zitakuwa zenu wenyewe. Angalia, kuwa mbegu za nchi kama kitu cha kwanza, mbegu za nchi na chakula chenu na chakula chao waliomo nyumbani mwenu na chakula cha watoto wenu. Kwa hiyo ni sharti, ni sheria ya mbegu kuhifadhiwa hai kwa ajili ya msimu ujao. Na hapa sura ya 47 mstari wa 24 inatufundisha kitu kingine pia, ya kwamba hii mbegu iwe ni kipaumbele kwenye mavuno. Nilikwambia ule mfano ya kwamba unapochagua mbegu, wa mama yangu anachagua mahindi ambayo ni bora yaliyozaliwa mazuri, alafu anayakata juu na chini, anaacha sehemu ya katikati iliyokomaa vizuri. Na kwa hiyo kipaumbele kinakuwa ni mbegu. Yale ambayo ni mazuri yanawekwa kwa ajili ya mbegu, inakuwa ndio kipaumbele. Alafu yale mengine yanatumika kwa ajili ya chakula. Lakini pia ihifadhiwe kwa mfumo ambao itakuwa ni hai, ihifadhiwe kwa mfumo ambao haitaharibika, wadudu hawataharibu, hali ya hewa haitaiharibu, ili ifae kwa msimu ujao. Kadhalika, kitu chochote ambacho Mungu amekupa kama mbegu, kumbuka utakihitaji kwa ajili ya msimu ujao, kihifadhi vizuri. Kama ni elimu, Hakikisha unaendelea kupata maarifa kwenye hilo eneo. Wale ambao wanafanya kazi za kitaalamu kama sisi, ndio maana kuna vitu vinaitwa CPE, Continuous Professional Education. Kuna semina mbalimbali zinafanyika, unapewa masaa kwa mwaka, wengine tumepekewa masaa 40, wengine 30 kwa mwaka. Lazima upate ya training ya mafunzo kila siku kwenye eneo lako la utaalamu. Ni kuhifadhi mbegu. Kama wewe ni mwanasheria, jambo kama hili utakuwa unalifanya. Kama ni engineer, una bodi ya engineering, utakuwa na jambo kama hili unalifanya. Kama ni mtumishi, hakikisha unahifadhi mbegu ambayo umepewa kwa mafunzo ya kila siku mara kwa mara, ili utaalamu wako uendelee kuwepo, elimu yako endelee kuwepo, ujuzi wako uendelee kuwepo. Endelea kutunza huo ujuzi kizazi baada ya kizazi, kwa sababu ni mbegu ambayo umepewa. Kama ni ufundi umepewa, hakikisha unajiendeleza ili watoto wako wajapo wasikute tu baba ni fundi, lakini ni fundi wa kiwango cha dunia ya leo. Kama unafanya kipaji fulani, endeleza kukiendeleza. Watoto wako wakifika wasikute tu unafanya ili mradi, wakukute uko up to date, uko kwenye teknolojia ya kipindi hicho, ili nao waweze kuendelea kirahisi kukuza kile kitu ambacho mmepewa kama mbegu kwenye familia au kama kwenye kipaji. Hakikisha unahifadhi mbegu hiyo kwa ajili ya msimu ujao. Ihifadhi hai, usiharibu, na hakikisha unaipa kipaumbele kwenye kila unachopata cha kuweka mbegu, ili uendelee kuwa na mzao bora na wa kudumu kwenye misimu ijayo. Ndivyo ilivyo na ndivyo ilivyokusudiwa kimbingu ya kwamba uhifadhi. Na hili ni jambo la wewe kufanya, sio jambo la Mungu kukufanyia. Ukishindwa kuhifadhi hivyo, maana yake umeiua ile mbegu, na kizazi chako kijacho kitahangaika tena kuanza mwanzo ili kutengeneza hiyo mbegu. Mungu akikupa wewe fursa ya kuwa hiyo mbegu leo, hakikisha hicho kijiti unakipitisha salama kwenye kizazi kijacho. Usikubali hiyo mbegu njema ikafia kwako. Hakikisha unaivusha kwenda kizazi kingine. Na ndicho walichokuwa wanafanya wana wa Israeli. Mungu alikuwa anakataza wasioane na makabila mengine. Moja ya sababu Biblia inasema ilikuwa ni ili waitunze mbegu, mbegu bora isichanganyike pamoja na mbegu zingine. Hifadhi mbegu, hifadhi utu wako, tunza usafi wako, hakikisha kama ni elimu unajiendeleza kielimu, kutunza kile kitu ambacho Mungu amekupa, na hivyo ndivyo utakavyoona mafanikio ya vizazi na vizazi, generational wealth. Na Mungu akusaidie uweze kuliishi jambo hili. Damu ya Yesu ikufunike. Asante kwa sababu ya kufuatilia vipindi hivi. Mungu atupe neema ya kuonana wiki ijayo kwenye vipindi vingine. Amen.